14 kitabu cha Luka.
4:14 Luka inasema
Sasa hapo ndio kufunzana. Tukishajua watu tunayefuata dini yao tutaelewa. Twende.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Tena alikuwa yani tu hivi hivi, alikuwa anaongozwa na nguvu za Mungu. Twende.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante. Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Naye Bwana Yesu ndiyo. Patia maiki.
Anayo
Hapo tumeanzia, tumesikia Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika nyumba inaitwa
Sinagogi.
sinagogi. Enda 16.
16 nasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na tena Yesu akiwa mtoto kufika siku ya Sabato ambayo ilikuwa ni siku ya ibada iliyopatiwa Nabii Musa kupitia Wayahudi.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo
Unajua nini maana ya desturi?
Hapana.
Desturi. Desturi unajua maana yake?
Sijui.
Desturi maana yake ni tabia ya mtu ama kawaida. Sawa eh? Jambo la ada, jambo la kawaida. Biblia inasema kama ilivyokuwa kawaida ya Bwana Yesu, siku ya Sabato alikuwa akifanyia ibada yake wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Sasa hii sinagogi sio Kiswahili. Ukichukua Biblia ya Kizungu usome imeandikwa hivyo hivyo synagogue. Kiswahili synagogue, yote imeandikwa namna hiyo. Ina maana sio Kiswahili, ni Kiebrania. Sasa hii sinagogi kwa Kiswahili maana yake nini?
Sinagogi ni kama place yenye alikuwa anaombea.
Ambaye ndio sinagogi, ndio inamaanisha nini? Sinagogi.
Kanisa.
Kanisa. Ubarikiwe sana. Maoni yako mazuri. Na mimi maoni yangu nasema ni supermarket. Sasa maoni yako kanisa, yangu supermarket. Tusikie maoni ya Biblia ambayo ndio msema kweli. Mpatie maiki.
sinagogi.
Synagogue.
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Waliotafsiri maneno magumu ili mimi na wewe tusiongeze mambo yetu, because Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Twende.
Sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Mpe maiki.
Anayo
Kumbe sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Kiti.
Yesu alipokuja akawa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Kiti.
Hivi ukimwona kawaida ya mtu ni kuingia msikitini kufanya ibada, anakuwa dini gani?
Kiislamu.
Na Yesu kawaida yake alikuwa anafanya ibada yake wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Ina maana atakuwa dini gani huyo?
Akawa Muislamu.
Atakuwa ni Muislamu. Na wewe ukiwa ni mfuasi wake, umemfuata Bwana Yesu, bila shaka Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukimfuata Bwana Yesu na uende msikitini, utakuwa dini gani?
Kuwa Muislamu.
Utakuwa Muislamu. Je, wewe ndugu yangu unampinga Yesu ama unamfuata Yesu?
Mimi namfuata Yesu.
11:29 Mathayo
11:29 Mathayo anasema
inasemaje?
11:29 inasema baba 29 inasema hivi: jitieni nira yangu
Now inasemaje? Yesu asema take my yoke
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
and learn from me. Ndiyo. Mpe maiki.
Anayo
Ina maana sisi nafaa tuwe ni wanafunzi wa nani?
Na Yesu.
Mwalimu wetu ni nani?
Yesu.
Tumeona mwalimu ibada yake anaifanyia wapi?
Sinagogi.
Wanafunzi na sisi twende wapi?
Sinagogi.
Tukiingia sinagogi ambayo Biblia imesema ni msikiti, tutakuwa dini gani?
Islamu.
Mimi dini gani?
Wewe ni Muislamu wewe.
La, na tumeona Yesu alikuwa ni nani?
Kwa Muislamu.
Aha. Kati ya mimi na wewe nani mfuasi halisi wa Bwana Yesu?
Ni wewe.
Aha. Ili Yesu akutambue kwamba umekuwa mfuasi wake ni mpaka uwe nani? Ili Yesu akutambue kweli huyu mtu amenisikia na akanifuata, anatakiwa uwe dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Aha, uko tayari?
Bana.
Unapinga?
Acha nimtakie Bwana Yesu. Yesu we, huyu bwana amesikia habari zako, asema hayuko tayari. Yesu namwambia namna gani? Mpe Maki 7:24 kitabu cha Mathayo.
7:24 Mathayo
Acha Yesu atume SMS hii tuisome hapo.
inasema, ujumbe ushakuja.
Now.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu asema mtu yote duniani akisikia maneno yangu akayafuata,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili anayo.
Mpe maiki. Yesu asema mtu yeyote akisikia mafundisho yangu, nilikuwa Muislamu nikienda msikitini naye akanifuata, atakuwa mtu mwenye nini?
Ni akili.
Na mtu ambaye hana akili, Kibaki alikuwa anamuita nani?
Pumbavu.
Pumbavu. Yesu anasemaje naye 26 hapo hapo?
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu
Naye Yesu anasemaje? Now, na mwingine akisikia maneno yangu akasema mimi siko tayari.
asiyafanye atafananishwa na mtu pumbavu anayo.
Nani? Sema hiki. Na Yesu akasema ukisikia mafundisho yake useme hapana, mimi siko tayari. Wewe ni nani?
Jibu, jibu, jibu.
Wewe ni nani?
Maandiko haya,
Maandiko haya hata mimi najua ni maandiko haya. Wewe ni nani?
yeye ni mkumbavu.
Na ukifuata uko na nini?
Ukifuata uko na akili.
Kati ya mpumbavu na mwenye akili, wewe unachagua nani?
Mimi ni mwenye akili.
Mwenye akili unamfuata nani?
Fuata Yesu.
Yesu kaenda msikitini, mwenye akili aende wapi? Waislamu takbir. Ukisikia Muislamu anamfuata Yesu sio kwa maneno, ni kwa vitendo na ambayo zimeandikwa. Hatumfuati kimaneno tu, la, vitu ambavyo zimeandikwa ndio vitu Waislamu tunafuata.
24 nini?
Ukisikia Yesu alikuwa Muislamu, uthibitisho tuko naye. Lao kama ningesema Qur'ani, ungesema hiyo ni yenu, lakini hiyo ni Biblia kanisani ambayo umeizoea, na ndio kitu kiliyofanya mimi nitoke kanisani. Sasa hivi mimi ni Muislamu, nimelelewa ndani ya kanisa, nimekuwa ndani ya kanisa, nikasoma ndani ya kanisa, nimesilimu nikiwa mtu mzima namna hiyo. Babangu ni bishop mkubwa wa kanisa ya New Apostolic Church Kitui County. Makanisa 17 iko chini ya mzee wangu hapo Ukambani. Nimefanya kazi ndani ya hiyo kanisa miaka 6, nikiwa mwalimu wa Sunday school, nikiwa kwaya master, miaka 6 achukua mshahara ndani ya kanisa babangu. Lakini baada ya kuona kuwa hakuna kazi, kumbe Yesu alikuwa Muislamu, mimi nikaruka fence. Unasemaje?
Sasa basi mnasema Yesu ni Muislamu, si ndio?
Sio sisi, Biblia.
Biblia.
Now,
Na Muhammad ni nani basi?
je, na Muhammad ni nani? Swali nzuri kabisa. Muhammad ni nani? 49 26 28 49 Quran.
Na 9
Kwanza Muhammad ni nani? Twende.
28
Huyo Muhammad mpaka kwa Biblia yupo.
29
Huyo Muhammad unauliza habari zake mpaka ndani ya Biblia na jina yake, kuzaliwa kwa ndani ya Biblia ipo. Twende.
28 ngapi mwalimu?
49.
49 inasema, sema basi leteni kitabu.
Naam. 29, 29.
29 28 29
48 29
28 49.
49 ni hapo mwalimu.
Twende.
49 nasema 29
48 29.
48 29.
hiyo hapo
Muhammad Rasulullah. Twende.
48 29
Naam.
Muhammad,
sawa. 48 29 nasema kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, inasema hivi:
Inasemaje? Naam.
Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe maiki.
Anayo
Umeuliza nani?
Muhammad.
Na Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
40, mpe maiki huyo. Nipigie 33 40 Qur'an.
33:40 Qur'an inasema
40. Naam.
33 aya yake ni 40, inasema hivi,
Naam. Inasemaje?
inasema
Naam.
Muhammad si baba yoyote katika waume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad, asante, bali yeye ni mtume wa Mungu.
na mwisho wa mitume.
Patie maiki.
Anayo.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, baada yake hakuna mwingine.
Hapana hiyo.
Eh?
Yaani baada ya Muhammad hakuna mtu mwingine atakayekuja. Yesu alikuwa mbele yake kidogo, Yesu alipoondoka ndio Muhammad akaja.
Sasa Yesu ndiye alitumwa wa kwanza, si ndio?
Muhammad naam. Yaani Yesu si wa kwanza. Kulikuwa na wengine, kulikuwa na Musa, kulikuwa na kina Daudi, wale mnaita David, lakini Yesu alikuwa mbele ya Muhammad kidogo. Muhammad ndio wa mwisho kabisa.
Kwa Biblia kuna penye imeandikwa Muhammad alitumwa duniani hapa.
Tena nyingi sana.
Sawa,
Hebu nikuulize, Muhammad kwanza ametokea nchi gani? Because Biblia imemtabiri Yesu kabla ya kuja na alipokuja. Ametabiriwa kwa mji wa Yuda. Kwa mfano, Yesu utabiri wake nikupatie mfano kidogo tu, 6:5 kitabu cha Mathayo 2:6 2:6.
65:26 Mathayo.
Mfano kidogo Yesu utabiri wake kabla ya kuja.
Aya 2:6 Mathayo inasema,
Naam.
nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
Aha. Katika nchi ya Yuda. Asante.
kwa kuwa kwako wewe, kutoka kwako wewe atatoka mtawala
Kutoka kwako wewe na atakuja mtawala
atakayewachukua watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Mpatie maiki. Huyu ni nani atabiriwa hapa?
Yesu.
Ni Yesu. Lakini hakuna mahali imeandikwa Yesu. Lakini utabiri wake umekuja na jina ya Yuda, because Yesu ametoka katika mlango wa Yuda. Lakini jina Yesu hapo hakuna. Lakini utabiri wake kulingana vile ulivyokuja ni Yuda. Sasa msikie Muhammad na jina yake. Mpatie maiki huyo. Kitabu cha Waefeso 1:14.
Waefeso 1:14 inasema,
Yaani Muhammad kwa Biblia amejaa sana. Na Yesu asema mpaka yeye Yesu aondoke ndio Muhammad akuje. Twende.
Waefeso 1:14 inasema, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Inasemaje? Anza
Nianzie
1:13 anza.
1:13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Na nanyi pia katika huyo umesikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
habari njema za wokovu wenu. Huyo tushamwamini yeye, na huyo ametiwa muhuri.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi
Katika Isaya wanasema khatama nabiin, maana yake alikuwa na muhuri ya mitume, hakuna mwingine baada yake. Twende.
aliye mtakatifu, ndiye aliye
Ndiye aliye mtakatifu, huyo anapatikana
arabuni ya urithi wetu.
Arabuni. Mpe maiki. Yesu alikuwa Israeli, si ni kweli?
Yeah.
Huyu mtume mwingine ambaye amepigwa muhuri atakayetokea Arabuni yupi sasa? Yesu alikuwa Israeli, Musa alikuwa Israeli. Huyu mtume mwingine ambaye Biblia inasema anatokea Arabuni nani?
Labda ndio Muhammad.
Labda ndio Muhammad. Mpatie 21:13 Isaya.
21:13 Isaia inasema,
Nakupa mpaka jina yake ndani ya Biblia. Twende. 13.
21:13
Tunaambiwa kuna ufunuo, Isaya Revelation.
Ufunuo juu ya arabuni anayo.
Ufunuo. Patia maiki. Mungu anasema kuna ufunuo unapelekwa wapi?
Arabuni.
Sikia Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1 inasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu anayo.
Na mpe maiki. Kumbe ufunuo ni nani upeana?
Mungu.
Ala, tunaambiwa kuna ufunuo mwingine unapelekwa wapi?
Arabuni.
Huyu anayepatiwa ufunuo Arabuni nani? Na Yesu alikuwa Israeli.
Na Muhammad.
Na Muhammad huyo. Nyakati wa kwanza 1:16.
Nyakati wa kwanza
Ndio huyo sasa hapo. 16.
1:16 inasema, mambo ya nyakati.
Now. Na twende.
Niko hapo baba, inasema, na Muhivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Muhammad anayo.
Aha. Asante. Aha. Ndio. Aha. Mpe maiki. Na nani mwisho huyo?
Muhammad.
Sasa ushasikia Mkristo anaitwa hivyo?
Hawezi pata.
Hiyo Biblia huwezi pata na hiyo Biblia hiyo. Sasa ukimkataa Muhammad na Biblia yako nyumbani yuko ndani, utamkataa namna gani? Pengine utoe Biblia nje. Lakini madamu wewe ni Mkristo, uko na Biblia na iko nyumbani, ndani Muhammad yupo. Pengine hiyo Biblia upatie Waislamu ndio Muhammad asipatikane katika nyumba yako. Lakini madamu uko na Biblia na iko nyumbani, Muhammad yuko ndani ya nyumba yako. Si huyo hapo. Unasemaje? Uko tayari kumfuata? Yaani Wakristo kama mtaki Muhammad, hiyo Biblia mko nazo mtupatie. Atakuwa ameondoka. Lakini madamu mko nazo ndani ya nyumba, Muhammad yupo.
Husomewi kanisani.
Haya, unasemaje rafiki yangu?
Mimi najua dini yangu ni ya Kikristo ndio itanipeleka huko juu. Sasa
Dini yako ni ya na itakupeleka wapi?
Kikristo huko juu.
Endelea.
Sasa juu nyinyi Waislamu, nyinyi muendelee kuwa Waislamu, fuate haya maneno ya Muhammad na mimi nifuate maneno ya Yesu.
Aha. Ndiyo.
Mimi najua Yesu alikuwa Mkristo.
Hebu Yesu yupi?
Yeah?
Yesu yupi? Yule ya msikitini ama mwingine?
Yesu mimi najua Yesu Kristo huyu alikuwa Kristo huyu.
Huyu Yesu Kristo ambaye tumemsoma katika Biblia.
Ni huyo
Huyu ambaye alikuwa kila msikitini ama mwingine? Kwani Yesu
Yesu. Mimi najua Yesu mmoja, huyo wa msikiti mimi simjui. Huyo wa msikiti simjui.
Yesu unajua moja tu ambaye ni Mkristo.
Eh. Ah.
Hebu nikuulize, katika usomi wako wa Biblia ushasoma ukampata Yesu siku moja akaingia kanisani, just one day?
Kanisani.
Kanisani katika Biblia umepitia ama hata wewe hata kuhubiriwa ukasikia siku moja Yesu kaenda kanisani?
Acha nikujibu.
Haya,
Bado lakini Yesu akiwa bado ako miaka, alikuwa akienda hivi anakutana na watu hivi, ile place watapatana hapo ndio waanze kuombaomba, hiyo place ndio itaitwa
naam. Naam. Kanisa lini hiyo?
kanisa. Yesu mimi nakumbuka nilifunzwa alikuwa mdogo kanisa naye.
Ulifunzwa, sema tu ni haki yako, ulifunzwa ukiwa mdogo
Yesu alikuwa anatembea akiokoa kwa watu.
Aha.
Sasa ile place walikuwa wanakutana hivi, anaombea hiyo place ndio itaitwa kanisa, hata kama ni chini ya mti hivi.
Ndio. Wacha nikusaidie kitu moja.
2:12.
Yesu amekaa hapa miaka 33. Sawa eh? 33 good years. Kanisa imekuja miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. 14 years after Jesus Christ amerudi mbinguni, ndiyo kanisa imekuja ulimwenguni. Swali, huyu mwenye kuleta kanisa ulimwenguni baada ya Yesu ni nani?
Tuchukua mpaka 20. Mpaka 20.
Yesu, kuna siku nilipita hapa hivi nikasikia mkisoma, Yesu akasema hapa penye tuko hapa
Dakika.
Naam.
patajengwa kanisa langu.
Aha.
Yeah. Sasa penye alienda ile homework aliachia majamaa ndio wakajenga kanisa after yeye kuenda.
Aha. Akawaachia majamaa.
Wenye walikuwa hapo hivyo ndio ikaitwa kanisa hiyo.
Sasa sikiza, kanisa kuja ulimwenguni imeanzia Roman Italy. Sawa eh?
Yeah.
Waroma ndio wameleta kanisa hapa. Na Waroma wameleta kwa sababu aliyekuja baada ya Bwana Yesu anaitwa Mtume Paulo. Paulo mjua?
Namjua?
Umemsikia vizuri?
Yeah.
Paulo alikuwa sio Mwisraeli. Paulo alikuwa ni mzungu kutoka Italy. Na makanisa, angalia, kanisa la kwanza duniani ni ya Roman Catholic. Hii ingine yote imezaliwa na Roman Catholic. Wakapinga. Biblia ya kwanza ninaitwa Imprimatur, iko na vitabu 73. Hii Biblia inayosoma hapa ambaye ni ya Wakristo wengine wote ambaye si Wakristo wa Roman Catholic iko na vitabu 66 iliyofasiriwa 1952 chini ya mfalme ambaye alikuwa tu nani? Mnamjua mfalme? King James. King James ndio aliyofadhili ikaandikwa Biblia ya pili ya 1952 ambayo iko na vitabu 66, lakini ya Roman Catholic iko na vitabu 73. Sasa kwa nini waliopinga wakajiondoka Roman Catholic? Kwa maana zile sheria ambayo ilikuwa pale ndani zingine walikataa. Kwa mfano, father asioe, sister asiolewe, sio mambo yako.
Yeah.
Wakristo wakasema hapana, hii si mambo ya Mungu, wakapinga. Ndio ikaandikwa Biblia ya pili iko na vitabu 66. Sasa aliyete kanisa anaitwa Mtume Paulo baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Ushahidi wa Biblia 11:29 hadi 25, Matendo ya Mitume
11 11:29 Matendo.
29 hadi 25. Kwa hivyo ukisema mimi ni Mkristo naenda kanisani, wewe ni mfuasi wa Mtume Paulo kutoka Italy.
11:29 25 inasema Yesu akamwambia,
Hadi 25. Naam. 11:25 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Naam.
inasema
Naam.
Kisha akaenda Tarso.
Aha.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo, huyu aliyetoka aitwa Barnaba.